Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Majeshi ya Iraq yasema yanazidi kusogea na kushinda mapambano ya kudhibiti upya eneo lililodhibitiwa na IS huko Mosul. Chama cha Conservative hapo Uingereza chatiliana saini na chama kidogo cha Ireland Kaskazini huku kikiendelea na mazungumzo ya kujiondoa Umoja wa Ulaya. Kilimo cha mboga na matunda hapo Uingereza kinaonekana kuathirika kutokana na kupungua kwa wafanyakazi walio wahamiaji wa kuvuna mazao hayo.
Na leo katika michezo, ushauri na shutuma kutoka kwa vigogo wa soka Afrika. Alhaj Diouf alaumu usimamizi mbaya katika soka barani Afrika kwamba umeathiri ukuzaji wa vipaji.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Ripoti kutoka mji wa Mosul nchini Iraq zinaashiria kuwa wapiganaji kutoka kundi la Kiislamu la Islamic State limefanya mashambulizi katika eneo la magharibi mwa mji wa kale, eneo la mwisho lililodhibitiwa na wapiganaji wa IS huko Mosul. Jeshi limeiambia BBC kuwa raia wa kutoka Uingereza ni miongoni mwa wapiganaji hao. Awali jeshi la Iraq lilisema kuwa limedhibiti karibu eneo lote. Timu ya BBC imepata ruhusa ya kipekee kuzuru eneo hilo. Beryl Wambani anaripoti.
Ili kufika mstari wa mbele wa vita huko Mosul, unatakiwa kukimbia na kujichunga dhidi ya wadunguzi. Vikosi vya Iraq vinapiga hatua kila siku. Lengo lao ni kutwaa hospitali hii. Timu ya BBC imepata fursa ya kujionea jinsi vikosi vinavyowakabili wapiganaji wa Islamic State. Vita vya mjini ambavyo vimechacha mno. Kisha hii. Wapiganaji wa IS wako mita 15 pekee kutoka hapa. Askari hapa, hasa vijana, wameamua kuutokomeza utawala huu.
ما اسمح لأي شخص يجي من الخارج كداعش ان يقتل الناس الأبرياء أو يقتل الحياة داخل هاي المدينة.
Daesh walikuja na kuua raia, anasema Ali Mahdi. Waliharibu maisha katika mji huu. Wajibu wetu ni kurejesha hali ilivyokuwa Mosul hapo zamani.
نحن مهمتنا نعيد الحياة لهاي المدينة.
Hili ni jengo la hospitali ambamo makamanda wanasema wapiganaji wa kigeni takriban 200 wamejificha, ikiwemo raia wa Uingereza.
المعلومات الاستخباريه تقول هالشكل.
Hivyo ndivyo uchunguzi wetu unaashiria, anasema Kanali Fala Al-Wabdan.
بالمقابل إحنا نسمع بالراديو مالتهم الشفرة الداخلية، نعرف انه تقريبا نعرف جنسيات الأجانب من خلال اللهجة مالتهم أو اللكنة، مع انه يحاولون يتكلمون باللغة العربية الفصيحة.
Na pia tuliwasikia wakiongea katika redio. Tunaweza kutambua uraia wao kupitia njia hii. Ndege ambazo hazina rubani zinafuatilia mienendo yao kwa makini. Hapa wapiganaji wanakimbia kutoka jengo moja hadi lingine wakitafuta maficho. Makamanda wameielezea BBC kuna Wafaransa, Warusi na raia wa Chechnya hapa, pamoja na Waingereza. Wanasema kuna viongozi watatu wa Islamic State pamoja nao wamejificha katika mashimo ardhini. Sasa khalifa yao imekabiliwa. Wanapokea mfululizo wa mashambulio kutoka angani. Tulihesabu mashambulio matatu ndani ya saa moja. Ni shinikizo la mwisho dhidi ya adui ambaye wakati mmoja alidhibiti thuluthi moja ya Iraq. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Fujo.
Mahakama moja nchini Afrika Kusini imewashtaki wakulima wawili kwa kumteka nyara na kujaribu kumuua mtu mmoja mweusi kwa kumlazimisha kuingia katika jeneza na kutisha kulitia petroli na kumchoma moto. Wakati Victor Mloshwa alipokataa kufanya hivyo, inadaiwa washtakiwa walitishia kumwekea nyoka pamoja naye ndani ya jeneza. Kesi ya William Oosthuizen na Theo Jackson inatazamiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Julai.
Waziri Mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif ametaka uchunguzi rasmi ufanyike kufuatia trela moja iliyokuwa imebeba mafuta kuteketea na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 150 jana Jumapili. Amesema familia za waliokufa na kujeruhiwa pia walipwe fidia. Bwana Sharif alikuwa akizungumza baada ya kuwatembelea walioathiriwa katika ajali hiyo Bahawalpur, ambako watu wengi bado wako hospitalini kutokana na majeraha mabaya mno ya moto. Mahakama ya juu zaidi Marekani imekubali rufaa ya serikali kufuatia hatua ya Rais Trump kuwazuia raia wa mataifa machache yenye Waislamu wengi kuingia Marekani. Mahakama pia imeamua kwa kiasi fulani hatua hiyo inaweza kutekelezwa. Hatua hiyo inazuia wakimbizi wote kwa siku 120 kuingia nchini Marekani. Imechukua siku 18 sasa, makubaliano yamefanyika kati ya chama cha DUP na Conservatives yanayotoa uhakika wa kuiunga mkono serikali ya Theresa May yenye wabunge wachache. Katika kile kinachoelezwa kwa mpango wa miaka miwili wa uhakika na utekelezaji, waziri mkuu anaungwa mkono na wabunge 10 wa chama cha DUP baada ya kupoteza wabunge wengi katika uchaguzi mkuu uliopita. Makubaliano yanaunga mkono sheria kuhusu usalama wa taifa, dhamana ya kuwasaidia wakulima kifedha, kuendeleza kubana matumizi ya mapato ya serikali na suala la Brexit. Lakini kiongozi wa UDP Arlene Foster anakabiliwa na mazungumzo magumu. Vyama huko Belfast vimeibua wasiwasi kuwa makubaliano ya Conservatives yanatishia mazungumzo ya kurejesha ugatuzi Stormont, na siku ya mwisho kufanikisha ni Alhamis wiki hii. Mwandishi wetu John Solombi ana maelezo zaidi.
Why has it taken so long?
Theresa May alitaka kusaini makubaliano na chama cha DUP mapema baada tu ya uchaguzi, lakini imechukua wiki 2.5. Kwa hiyo amekuja kusalimiana na washirika wake wapya akiwa ameshusha pumzi. Ndiyo anaokoa jahazi lake la kisiasa Downing Street. Kiongozi wa DUP Arlene Foster amekiri mazungumzo kufanyika taratibu, lakini madai yake kuwa yuko kwenye kiini cha siasa za Uingereza yanaonekana kuzaliwa na kitendo cha kusaini rasmi makubaliano na serikali.
Today, we have reached an agreement with the Conservative Party on support for government in Parliament.
Leo tumefikia makubaliano na chama cha Conservatives kuiunga mkono serikali bungeni.
Na haraka haraka anatangaza maeneo gani kwenye ilani ya Conservative yamefanikiwa kuyawekea uamuzi turufu,
Both parties have agreed that there will be no change to the pensions triple lock and the universal nature of the winter fuel payment across the United Kingdom.
Pande zote mbili zimekubaliana kuwa hakutakuwa na mabadiliko kwenye ongezeko la malipo ya uzeeni na kuwepo mfumo mmoja wa kulipia mafuta wakati wa majira ya baridi kote Uingereza.
na akaeleza kiasi gani serikali iko tayari kumlipa kwa kuiunga mkono.
We welcome this financial support of £1 billion in the next 2 years, as well as providing new flexibility on almost £500 million previously committed to Northern Ireland.
Tunakaribisha msaada wa kifedha wa pauni bilioni 1 katika miaka miwili ijayo, pamoja na kukubali upya utoaji wa fedha zaidi ya pauni milioni 500 ambazo awali zilielekezwa kwa Ireland ya Kaskazini, na matokeo yake uwezo wa matumizi ya kiasi cha pauni bilioni 5 utakuwepo kukabiliana na changamoto za kipekee zinazoikabili Ireland Kaskazini.
As a consequence, spending power of almost 1.5 billion will be available to address the unique circumstances of Northern Ireland.
Kwa hiyo kupeana mkono huku kuna maana gani zaidi? Bila shaka makubaliano haya yanalenga kudumu kwa muda wote wa bunge. Serikali inasema paundi bilioni 1 za ziada zitasaidia mchakato wa amani na kuhamasisha kurejea ushirikiano wa madaraka ya kiutawala jimboni. Hivyo ndivyo kiongozi wa DUP Arlene Foster amewaelezea wabunge wake 10. Maelezo ya kina makubaliano ya leo inafanya kuwa vigumu kuyakataa. John Solombi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Majeshi ya Iraq yanasema kuna kila dalili kuwa mpambano unaoendelea wa kulidhibiti upya eneo maalum unaoshikiliwa na Islamic State huko Mosul utafanikiwa. Jeshi linasema limedhibiti tena wilaya iliyopo kaskazini magharibi mwa mji huo ambapo wapiganaji wa IS watafurumushwa. Hatimaye makubaliano yamefanyika kati ya chama cha DUP na Conservatives yanayotoa uhakika wa kuiunga mkono serikali ya Theresa May yenye wabunge wachache hapo Uingereza. Waziri mkuu anaungwa mkono na wabunge 10 wa chama cha DUP baada ya kupoteza wabunge wengi katika uchaguzi mkuu uliopita.
Utafiti wa BBC umegundua kuwa zaidi ya nusu ya wakulima wa matunda na mboga wanaweza kupungukiwa wafanyakazi wahamiaji wa kuvuna mazao yao msimu huu wa joto hapo Uingereza. Kila mwaka karibu wafanyakazi 80,000 wa msimu huvuna matunda na mboga na kuvipakia katika mapaketi. Zaidi ya 90% inatoka Ulaya Mashariki. Zaidi ya robo tatu ya wakulima ambao walishiriki katika utafiti wa BBC walisema uajiri wa kazi mwaka huu ulikuwa mgumu ukilinganisha na mwaka jana.
GS Fresh inaajiri wafanyakazi 2500 wa msimu. Wanaishi na kufanya kazi katika mashamba yaliyoenea kote Uingereza. Ni uvunaji wa mboga mboga au salad wa kiwango kikubwa unaowategemea sana wafanyakazi wa Bulgaria na Romania. Ndani ya karakana hizi zinazozunguka, wanafanya kazi kwa zamu mchana na usiku, kukata na kupakia salad hadi 280 kwa saa. Upatikanaji imara wa wafanyakazi wa msimu ni muhimu, na mwaka mmoja baada ya kura ya Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya, wafanyakazi wanapungua.
We've had to make several trips out to Romania, several trips out to Bulgaria, just to get the same number of applications, which we have got, but we've had to do a lot more to get the same people.
Tumewajibika kwenda Romania na Bulgaria mara kadhaa kupata tu idadi sawa ya maombi ambayo tumeipata, lakini imebidi kujitahidi sana kupata watu hao hao.
Kwa nini msiajiri watu kutoka Uingereza badala yake?
Why not recruit people from the UK instead? So we operate in areas with such low unemployment.
Tunafanya kazi sehemu zenye uhaba wa ajira. Kwa hiyo hapa Cambridgeshire ukosefu wa kazi haufiki 1.5%, kwa hiyo watu hawapatikani kufanya kazi.
So here in Cambridgeshire, it's less than 1.5%, so there just simply aren't the people available to do the work.
BBC ilifanya utafiti wa karibu makampuni yote yanayopanda matunda na mboga mboga. Tuliuliza kama yalikuwa na wafanyakazi wa kutosha wakati msimu mkubwa wa kuvuna ulipoanza. Zaidi ya nusu yalisema hayakuwa na uhakika. Tuliuliza kama kuwaajiri wafanyakazi wahamiaji kumekuwa kugumu mwaka huu kulinganisha na mwaka uliopita. Zaidi ya robo tatu yalijibu ndio. Na tuliuliza wangefanya nini kama sheria za uhamiaji zingekuwa ngumu na idadi ya wafanyakazi wa uhamiaji imepunguzwa. 7 kati ya 10 yalisema yangelifikiria kupunguza mazao ya Uingereza.
Sterling has devalued.
Pauni imeshuka thamani.
The confusion and concern that Brexit has caused has created a lot of uncertainty in Europe about the status of anybody that comes here.
Mkanganyiko na wasiwasi vilivyosababishwa na Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya vimeleta hali isiyo ya uhakika Ulaya kuhusu hadhi ya yeyote anayekuja hapa, na kwa kweli sasa hatuwavutii sana watu kuja na kufanya kazi.
And in fact, we're becoming less and less attractive as a destination to come and work.
Mazungumzo ya Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya yakiwa imeanza sasa, serikali inasema inachunguza tena mambo yalivyo. Hakuna mipango bado ya visa kwa wafanyakazi wa msimu wa kilimo, lakini wengi katika nyanja ya kilimo wanasema mpango huo ufanyike kwa haraka. Zawadi Machibya, BBC.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC ilizinduliwa tarehe 27 Juni mwaka 1957 na itakuwa inasherehekea kutimiza miaka 60 wiki hii. Kutakuwa na makala na taarifa maalum wiki yote hii kupitia redio na mtandao wetu kuadhimisha hatua hii muhimu. Leo mwandishi wetu wa Dar es Salaam Sammy Awami amezungumza na mhariri mkuu wa zamani wa idhaa ya Kiswahili Ali Saleh.
Tunaposema ni mmoja wa wanahabari wa Kongo BBC, tunazungumzia ulianza lini kufanya kazi na BBC?
Nilianza kazi kwanza hasa hasa ilikuwa mwaka wa 82, lakini nilipotia guu BBC ilikuwa ni mwaka 76. Nilifika London nikiwa bado kijana mdogo mwanafunzi. Kufika pale nikenda nikaomba ajira.
Na labda kati ya vitu unavyovikumbuka kabisa enzi zako za mwanzo ni kama vitu gani vile?
Naweza kusema kwamba labda baridi ya London
Harakati za kwenye kutafuta habari zilikuwaje wakati huo?
ilikuwa katika harakati. Kwa upande wetu idhaa zetu zilikuwa ni za kiwango kidogo sana, ninaweza kusema, kwa sababu wakati ule sehemu kubwa ya matangazo yetu yalikuwa yanatayarishwa katika mahali ambapo wanaita newsroom, chumba cha habari, na
Kwa hivyo hamkuwa na pirika nyingi sana za uwanjani.
hatukuwa na pirika nyingi sana, pirika nyingi sana zikiwa labda wakati kama kuna vita katika Mashariki ya Kati ama wapi, ndio inakuwa harakati nyingi, lakini tulikuwa tunafasiri zile taarifa.
Miaka 60 BBC tunaadhimisha sasa.
Naam,
Nini ujumbe wako kwa wafuatiliaji wetu?
ni kwamba waendelee. Naamini kwamba BBC bado ina washabiki wengi sana duniani kote, na sababu kubwa ni kutokana na umaarufu wake na pia jinsi ilivyokuwa inatangaza habari, inakusanya habari, inawapa watu ukweli na kuelezea hali halisi ya dunia ilivyo popote pale bila upendeleo wowote.
Na mkuu wetu wa zamani huyo Ali Saleh. Jina la mchezaji wa Tottenham Victor Wanyama lajikuta katika mvutano nchini Tanzania. Wenyeji walazimisha kuondolewa jina hilo lilopewa mtaa mmoja mjini Dar es Salaam. Dai Yusuf atakuwa hapa na habari hizo na zaidi katika michezo. Usiondoke. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na mbingwa wa mbio za masafa mafupi wa Jamaica Usain Bolt amethibitisha kwamba huu ndio msimu wake wa mwisho kushiriki mashindano, akiwa anamaliza uchezaji wake kwa kishindo, wakati ambapo mchezo huo umegubikwa na kashfa za kila aina, ikiwemo madai ya utumiaji wa dawa za kusisimua misuli na ufisadi katika mchezo. Bolt amejishindia medali 8 za dhahabu katika Olimpiki na dhahabu 11 katika mashindano mengine ya kimataifa. Amewasili leo mjini Ostrava, Jamhuri ya Czech, kwa ajili ya mashindano ya siku ya Jumatano ya Diamond League.
I always look forward to. It's one of my favorite, as you can tell, after coming here 9 times.
Kijana huyo wa miaka 30 atahitimisha mashindano yake baada ya mbio za ubingwa wa dunia zitakazofanyika mjini London mwezi Agosti.
Feels definitely feel as I've used to. So for me, that's a good.
Akihutubia waandishi wa habari amesema kwamba yeye anataka tu kufurahia siku zake za mwisho katika mashindano. Bango la jina ya barabara iliyotolewa jina la mchezaji wa Kenya na Tottenham Victor Wanyama nchini Tanzania imetoweka ghafla baada ya wakazi wa mtaa huo kusema kwamba hawakushauriwa kabla ya kuwekwa. Mchezaji huyo ambaye jana tu amesherehekea kufikisha miaka 26 alikuwepo mtaa wa Ubungo jijini Dar es Salaam kwa likizo, kisha akahudhuria mechi, lakini maafisa wa baraza la jiji hilo wamelalamika kwamba hakuna aliyewauliza au kuwashauri juu ya mipango hiyo. Wanyama hajazungumzia swala hilo. Na mchezaji aliyestaafu wa soka El Hadji Diouf amehimiza mabadiliko yaliyofanyika katika FIFA na CAF kwamba yanastahili kujitokeza pia katika mashirikisho ya soka ya mataifa ya Afrika. Amesema kwamba hiyo ndiyo njia pekee ya kukuza mchezo huo barani. Diouf ameambia BBC kwamba hata nchi yake imeshindwa hadi sasa kupiku rekodi walioweka mwaka 2002 ambapo Senegal ilifikia robo fainali ya kombe la dunia licha ya utaalamu mkubwa walionao, akilaumu hasa usimamizi mbaya wa mchezo huo.
Myself and
Mimi pamoja na wanatimu wenzangu wa mwaka 2002 tuliweka Senegal katika ramani ya dunia. Kile Maradona alichokifanyia nchi yake ndicho na mimi nilifanya. Kabla ya kombe la dunia, watu wengi walikuwa hawajui Senegal. Lakini baada ya kombe la dunia, kila mtu akataka kujua iko wapi hii Senegal. Nadhani hayo ni mafanikio makubwa sana na nimefurahishwa nayo.
we have a country to build. We have a continent to build.
Tunayo nchi ya kujenga, tunalo bara la kujenga. Na sasa niko hapa tayari kuitumikia nchi yangu. Rais wangu ameniamini na ndio maana ameniomba nilipomaliza kucheza soka nje kumsaidia. Kwa sababu anajua vijana wananitazama na kuniamini mimi kwa sababu mimi ni mfano kwao.
Help my continent. And I say to my
Mimi najijua nina hadhi na nataka watu waniheshimu. Nakumbuka nilipokuwa naishi Ulaya, wanatubagua watu weusi, sio kama wanavyochukulia wenzao wazungu. Kwani kadi ngapi nyekundu nilipewa mimi? Lakini kama ingekuwa Rooney au Steven Gerrard hawangepewa. Lakini ndiyo maisha. Wakijua wewe ni mchezaji mzuri kutoka Afrika, hawakosi la kusema kujaribu kukuvunja moyo. Lakini mimi nilikuwa najiamini, hakuna anayeweza kunivunja.
what they say about me
Wanachoniambia kinaingilia hapa na kutokea hapa.
and going back there.
Na basi ndio mambo atakavyokuwa wiki nzima hii, tutakuletea msururu wa habari kutoka kwa wachezaji waliobobea wakati huo, lakini sasa wako wapi? Kaa nasi, ni hayo katika michezo leo.
Yanatokea huku yakiingia huku, yakiingia huku yakitokea huku.
Yakitokea.
Nchi nyingi zimekuwa zikikabiliana na uhaba wa maji, lakini kwa upande wa Bangalore jambo hili limeleta athari kutokana na kuimarika kwa uchumi na kukua kwa viwanda katika eneo hilo. Bangalore ni Silicon Valley ya India na ni maarufu kwa mbuga zake na majumba makubwa ya kisasa. Lakini katika kipindi cha miaka 15 iliyopita idadi ya watu wake imeongezeka maradufu na usambazaji wa maji hauhimili jambo hili, kama anavyotuelezea Suluma Kasim.
Maji yameanza kupungua Bangalore. Asubuhi saa za harakati nyingi, malori haya yamekuwa yakienda barabarani yakichukua mzigo adhimu, naam, maji. Maelfu ya magari haya ya matangi ya maji yanapita na kupituka katika maeneo ya mji huu kila siku, yakipeleka maji majumbani na maofisini pia. Bangalore ni moja ya miji inayoendelea sana nchini India Inajulikana kama Silicon Valley kwa sababu ya kitovu cha kiwanda cha teknolojia. Ni mji wa kisasa kabisa, ni mji wa kimataifa. Lakini njia za kijadi za kujipatia maji zimeanza kushuka na maji yameanza kuwa machafu. Hivyo watu wengi hivi sasa wanategemea sana maji yanayoletwa na magari haya matangi ya maji yanayomilikiwa na watu wachache ambao hudhibiti usambazaji wa maji na bei yake pia.
Ikiwa hatutasambaza maji, basi wao hawatakuwa na maji. Zamani kulikuwa na maeneo mengi yenye maji, lakini watu wanalima huko. Wakati huo tukipata maji kutoka futi 300 kwenda chini. Sasa inabidi kwenda chini kabisa, kiasi cha futi 2400.
Subir Bose ni mtaalamu wa kompyuta na anaishi katika eneo la matajiri. Kama familia nyingine 200 wanaoishi hapa, yeye pia anategemea sana kampuni za maji.
Kwa upande mmoja ni kama ukiritimba, lakini hakuna anayetaka kusema wazi. Ndiyo, tunapata maji, lakini maji yenyewe yana mashaka. Huwezi kupatana nao kwa sababu bei inapandishwa kila mara, lakini kuna mahitaji mengi.
Kulikuwa na visima vya maji 400,000 katika mji huu. Taratibu vikaanza kukauka.
Visima vikikauka na maji ya mji huu huanza kupungua. Hivyo ni lazima kutafuta njia ya kuvifanya visima hivi viendelee kutoa maji. Bangalore ilikuwa ndiyo mwanzilishi wa usimamizi wa maji tangu miaka ya 1890.
Ni kitu ambacho lazima mji huu ushughulikie haraka, kwani huenda yakakauka kabisa hivi karibuni. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumekuuliza ni nini umefanya siku ya leo katika sherehe za Eid. Tunaanza naye Hussein Nasor wa Nzega, Tabora, anasema mimi nimesherekea kwa kuwagaia sukari japo kidogo wasio na nafasi katika hilo, ili nao angalau washerekee, kwani ndicho kidogo nilichojaliwa. Davis Ferdinand Chakunogela wa Loliondo, Arusha, anasema kwa upande wangu nimesherehekea vyema kabisa kwa kula chakula kisicho cha gharama kiitwacho githeri. Nimeamua kutotumia pilau na mapochopocho ili kubana bajeti. Hassan Kabunga Ndaliko Ngunza wa DRC anasema nasherekea Eid na marafiki, nala na kunywa na wenye kupenda kujumuika nao ambao si Waislamu. Na DL Gisunte akiwa Kinondoni anasema leo nilialikwa na jamaa yangu Yahya Mzee, tukapata pilau safi nyumbani kwake. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye lijamu maalum la roboti linatumika kusaidia waajiriwa walio watu wazima kukaa kazini kwa muda mrefu. Sababu ya kuanzisha hilo ni kutokana na idadi ya watu wazima inazeeka haraka kuliko nchi nyingine yoyote. Waajiriwa wengi wako katika umri wa miaka 40 na 50 na wanahitaji kusukuma vitu vikubwa na vizito. Inasaidia kushikilia sehemu ya chini ya mgongo unaoendana na uzito wa mzigo na inagharimu takriban dola 9,000. Kwa hiyo kwa watu wazima hali ndo hiyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Leo sijui na wewe ufanya vipi Idi, maanake wenzetu pale naona bado wanajilamba vidole, maanake kulikuwa na mapochopocho Na si tumo.
Si tumejichana, umewaambia tumejichana, si leo tumepika, nakwambia tumejipiga vizuri. Floor nzima hii ya tano Afrika wamejichana barabara.
Basi shukrani kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Tukutane kesho sana wakati kama leo.
Mimi Zuhra Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono. Eid Mubarak.
Minal aidin.
Aka.